Mume wangu,
Naam mke wangu.
Hivi haya maisha umeridhika nayo mume wangu? Asubuhi wenzetu wanapika chai ya maziwa, wanakunywa chai, si mpaka tupike tembele asubuhi, mchuzi tunywe, mchana ndo tule na ugali. Umeridhika nayo kweli haya maisha?
Mimi mwenyewe sijaridhika na hayo maisha mke wangu. Yaani naumia sana mke wangu, maisha ambayo tunayapitia mke wangu. Na nikiangalia wenzangu mke wangu wanapika vyakula vizuri, chapati huko wanapika wenyewe za kusigina, sisi tunapika za maji mke wangu. Chai tunayotumia wenyewe wanatumia chai ya maziwa, sisi tunatumia chai ya nanilia ya michicha mke wangu. Nikuahidi tu mke wangu, nitapambana mke wangu, ipo siku tu na siku mambo yote yatakaa sawa. Na kingineo mke wangu, nashukuru yani kupata mwanamke kama wewe mtulivu mke wangu. Nashukuru sana mke wangu yani kupata mwanamke kama wewe yani unayevumilia matatizo yangu yote. Na sasa hivi vitoto vya 2000 vidogodogo mke wangu vinasumbua sana mtaani mke wangu. Ingekuwa ni mwingine sasa hivi angeshanichiti, lakini umetulia na mimi. Yaani mimi nashukuru kwa ile hapo mke wangu, yani nashukuru sana mke wangu kupata mwanamke kama wewe mke wangu. Mke wangu nikuahidi mimi nitapambana mke wangu, nitapambana sana mke wangu, usijali mke wangu. Ipo siku na sisi yani tutaishi maisha mazuri mke wangu, kutoka uje uamini.
Ah, sawa mume wangu, mimi nakuelewa. Basi na usikae huzuni.
Basi hamna shida mke wangu, yani nashukuru sana kwa kunivumilia mke wangu. Ngoja niingie ndani nibadilishe nguo ili niende nikapige hiyo pasi.
Mambo.
Poa, mzima?
Mzima shemeji.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa, bwana anaendeleaje?
Uko poa, ameenda kwenye mihangaiko yake.
Vizuri.
Mm.
Lakini shemeji,
Niambie shemu.
mimi dhumuni langu na lengo langu kufuata hapa.
Mm.
Shemeji, mimi nimekupenda.
Umenipenda? Mimi si mke wa rafiki yako.
Sawa, hata kama wewe ni mke wa rafiki yako sawa, lakini mimi nimekupenda shemeji.
Lakini kumbuka mimi ni mke wa rafiki yako.
Ndio. Hilo naelewa shemeji, lakini shemeji na mimi nipe chance moja tu.
Na vipi kuhusu rafiki yako akigundua kwamba mimi nipo kwenye mahusiano na wewe?
Hawezi, yani hata akijua hamna mtu atakayejua, ni siri yangu mimi na wewe, hawezi akajua.
Una uhakika inaweza kuwa siri?
Ndio, mimi ni mtu mkubwa anayejielewa, siwezi kuongea ongea ujinga ati nimetoka na mtu wa rafiki yangu. Hapana, mimi ni mtu mkubwa ambaye anayejielewa, so ni siri ya watu wawili.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kwa jambo moja tu, kama utakubali kufanya siri.
Sawa, hiyo mimi nishakubali, yani hamna.
Tufanye nini jamaa, na pesa hakuna. Tufanye nini jamaa, na pesa hakuna. Niliongea na rafiki zangu Shabani na Rabani Magungu, walinambia kuna kazi mahara, acha niende tuweze kula, na wewe baki hapa na bibi kule eneo la kokoro baki nami huko nitafanya juhudi.
Ni muda mrefu sana natazama maisha yako na kuona unateseka we na familia yako. Sikia mwanangu Bijo, mimi kama ndugu yako.
Shem, hichi kitu tulichokifanya naomba kiwe siri.
Ndio. Ndio. Sawa.
Mimi nampenda mume wangu, nimemsaliti tu kwa sababu ya fedha.
Sawa, hamna mtu atakayejua, maanake sitoshe mimi pia mimi ni mtu mkubwa, hamna mtu atakayejua.
Sawa, naomba unitunzie hapo siri.
Hamna, yani usiwe na shaka kabisa, hamna mtu atakayejua kabisa.
Sawa, mimi naenda.